Kuna watoto wengine hususan naangalia unaangazia ule upande wa watoto ambao hawakufanya vizuri, labda hawakufaulu. Kwao wangejiona kama ambaye hawawezi, yani wangejiona kutengwa, yani kwa sababu ni aibu kubwa kupata kwamba wenzako wote wamefaulu ili hali wewe haukufaulu, umefanya vibaya. Na si kwamba eti amefanya vibaya, ni tuseme tu kila mtu ana uelewa wake. Kuna yule ambaye uelewa wake ama IQ yake ni kubwa, na kuna mwingine watu hawako sawa, kama vile vile vidole tu, vingine virefu, vingine vifupi.
Wanafunzi pia na wao wanakuwa na ule morali, hata mimi acha nisome kwa bidii ili pengine mwaka ujao labda huwezi jua, waweza kuwa mimi ndo na mimi nitaonekana kwa TV nikaambiwa ndo ulikuwa the best. Unaona, kwa hiyo huwa kwa njia fulani inaleta motisha fulani kwa wanafunzi wakawa na bidii ya kusoma. Na kwa wazazi pia na wao wakawa na ile ari kwamba acha ning'ang'anie mwanafunzi wangu ili angalau na yeye pengine mwaka ujao, mwaka fulani, angalau na yeye pia aonekane ni kwamba wao kafanya vizuri ama kaunti yetu pia na sisi tumefanya vizuri. Kwa hiyo huwa ni kitendo ambacho kidogo kinakuwa na kinaleta na tija fulani katika jamii kwamba kunakuwa na ule mwamko.
Ni muhimu itangazwe kwa vyombo vya habari kwa sababu hiyo ndio njia pekee yake tunaweza kuwa nayo kujua kwamba sehemu fulani haijatiliwa maanani kimasomo humu nchini. Isipotangazwa ni kama tu, unajua, hatuwezi jua chochote. Lakini sio lazima watangaze majina ya watoto vile wameperform. Ni muhimu sana watupatie majina ya mashule ama majina ya eneo ya nchi limeperform vizuri. Sio kutajia majina na tuonyesha nani ameshinda, nani ameshindwa, mambo kama haitusaidii. Lakini muhimu itangazwe.
Mi napendelea kwamba matokeo yaendelee kutangazwa kwa sababu ya dharura na dharura yenyewe kama hizi. Huenda ikawa labda mtu amefanikiwa vizuri kupata grade nzuri, labda B, A, C, lakini ikiwa nyumbani hali si nzuri, basi inawezekana kuwa ule atakaotangaza mtu akapata ujumbe kama ule akaamua basi acha niwasaidie watoto wao kwa sababu wamefanikiwa na nyumbani hakuna uwezo, acha wainue kwa kiasi fulani, kesho pia watakuza generation wao, ili maisha yawe mazuri pia kwa nyumbani family na hata kwa village pia. Watangaze shule fulani kwa mtu kuna asilimia fulani bana za grade fulani imepatikana. Kama kumepatikana A 5, kumepatikana C B 20 ngapi, watangaze kama hivyo kidogo ingekuwa vizuri pia.